Jamaa alipatana na huyu msichana kwenye TikTok, na huyu msichana jina lake alikuwa anaitwa Esther. Kikweli hatudanganyi wala hatufichi kitu. Sasa Esther from Mombasa alipatana na huyu msee ambaye jamaa alikuwa ametoka side ambayo inaitwa Kwale, na hivyo basi wakaonana kwenye TikTok kwa sababu jamaa alikuwa shampenda na jamaa yuko Qatar wakati msichana yuko Mombasa, that is 001 ndani ya 254 Kenya. Ikabidi waanze kuongea na kuongea ile way that wakapendana wakiwa yani wako kwenye distance, lakini mapenzi yakanoga. Sasa mapenzi kunoga wakati wako distance ndefu, ikabidi huyu jamaa kwa sababu ako na moto na ako na ile hamu ya kwamba nataka nionane na wazazi wako, ili once nikishafika hivi, nikishatoka airport nikija kwenu nije nikuchukue twende uishi na mimi kwetu. Of course msichana naye pia hakukataa, alitafuta mtu ambaye alijifanya kama mama yake. Tuelewane Kiswahili hapo, yaani sio mama yake halali, mtu ambaye anaonekana kama na umri wa makamu, akamchukua kama mama yake, na hivyo basi akamconnect na huyu kijana, akamwambia kwamba huyu ndio mama yangu. Hivyo basi maisha akawa yanaendelea, jamaa akawa yajua kabisa amemsave mama mkwe, yaani kila akiongea na yule mama kule yajua yongea na mama yake huyu msichana ambaye ako naye. Kitu ambacho hakuwa yajua ama kitu ambacho alikuwa hajui maskini ni kwamba yule alikuwa si mama yake mzazi. Sasa ikabidi vipi? Yule mamake mzazi, kila huyu kijana anapomwongelesha mamake mzazi anazidi kumpa tamaa ya kwamba kwa sasa baba yake hajui hizi story, lakini atazijua ile siku ukija tumfanyie kama surprise, ili uje tuje tufunge ndoa, umchukue mke wako mwende mkaishi vizuri. So ilibidi time huyu jamaa akawa amebakisha kama miezi 2 kurudi zake Kenya, ikabidi afanye nini? Atume hela kwa huyu msichana wake ama huyu msichana alipata naye TikTok, ili yule msichana aweze akakomboe nyumba waende wakaishi pamoja pale. Yani yule msichana alitumiwa pesa ili afanye nini? Aende akakomboe nyumba ambayo ni bedsitter na atie vitu na pesa ya zile vitu kutumiwa, azina ile pesa ambayo anafaa aweke kwa vile vitu pia nayo pia alitumiwa pesa sijui ya kununua TV, pesa kununua makabati, pesa kununua mattress, pesa kununua kitanda, each and everything, yani kitu mpya mpya. Na huyu jamaa anafanya Qatar Airways, nafikiri mwajua vile ambavyo watu wanalipwa vizuri. So the guy used to pump that amount akijua kwamba ya pump hiyo pesa kwa mtu ambaye ni mke wake wa keshoni. Maskini kitu ambacho hajui ni kwamba ni mchezo mchafu unaendelea, na kiukweli kabisa msichana alikuwa akitumiwa pesa akiambiwa enda ununue kitanda, msichana enda nunua kitanda cha ukweli, reality, yenda nunua kitanda, yamuonyesha mpaka mume wake receipt. Na hiyo ndio kitu ambayo huyu jamaa ilimtia morali, kwa sababu akimtumia pesa ya kabati, msichana nunua kabati kweli, amuonyesha receipt ya kabati hii, picha ya kabati hii hapa, pesa ya rental 17,000, 17,000, enda kodisha nyumba 17,000 bed sitter hiyo ndani ya Mombasa, that is kwenye gorofa, amchukulia amwambia, hii ndo nyumba bed sitter ndo hii hapa, nimekuja nimekodisha vizuri kabisa. Rental amelipia miezi mingapi? 2 months, that is 34,000 rent plus deposit. Vitu wamewekewa makochi, masofa, nini na nini, kila kitu, makapet nini na nini, yamuonyesha. Sasa hata kama ni wewe my friend, ukiona msichana wako ya kufanyia hivyo, ukiona kabisa msichana wako kile kitu nachomtuma ya kuonyesha paka evidence ya kwamba amechukua, ya kuonyesha paka receipt amechukua, utakuwa na ile nguvu gani? Ile nguvu ya kupampu zaidi. Na huyu jamaa alifanya hivyo kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu kwa sababu yajua kabisa sahihi, ninaongea na mamake huyu msichana na bado naongea na huyu msichana mwenyewe, kwa hivyo ni ngumu huyu msichana kunitenda kitu. Msichana naye pia zile vituko vyake alivyokuwa akifanya TikTok, dance dance na nini, akaanza kupunguza. Kwa sababu gani? Kila wakati yompa concentration huyu jamaa in a way that paka huyu msichana yamsumbua huyu jamaa, mwambia babe, I need your time kila wakati, yani umpigia masimu, oa tuongee please, tuongee, nataka kuongea naye, lakini mvulana kwa sababu yuko kazini bado na you wind up ili ndo arudi zake nyumbani kwa vacation, alijaribu kumwambia najua kweli wanipenda mke wangu, lakini nipe wakati kidogo nimalize kazi, tutakuja tuonana. So huyu msichana alifanya kila kitu ili kumwonyesha huyu jamaa ya kwamba yampenda, kila kitu ambacho huyu mvulana ama kila kitu ambacho msichana yafaa afanyie mwanaume, huyu msichana afanyie. In a way that mpaka ikifika time ya jioni akimpigia simu yamuonyesha vile ambavyo yaoga, yamuonyesha nalala peke yangu na kutamani, yamuonyesha uchi wake. Unaona jamaa alikuwa wazi kwamba kabisa bana, mimi napendwa hapa. In a way that mpaka huyu mamake huyu msichana pia yampump, yamwambie bana, muitisha hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ukumbuke ya kwamba sio mama yake mzazi.
Hii kitu ilikuja ikagundulika baadaye ya kwamba si mama yake mzazi. After nini? After kwamba kijana amerudi zake mtaani. So kisanga kinakuja hapa. Ilipofika ile wiki ambayo jamaa hakurudi zake nyumbani, yule msichana sasa kila akipigiwa simu, msichana alikuwa amwambia huyu mvulana ya kwamba kwa sasa nimeamua nirudi zangu nyumbani kule kwenye bedsitter ama kule ambako tumekodisha nisikae kule, uje ndo tuende kwa pamoja kule, ili wewe uje unitoe kwetu, ndo wazazi wangu wakufahamu, wajue naolewa na nani, sheria ipitishwe, unioe kisheria, ndo tukishaenda kule kwenye bedsitter tukaishi kama mme na mke kihalali. Sasa mvulana pale akipiga simu kwa video call, sometime yaomba mama, baba yuko karibu, sasa kushika video kwa sababu italeta fujo. Sasa inabidi ongee kwa audio call. Sometime msichana akiwa mahali smart kama nje vile ndo anapiga na video call. Sasa kule kwenye bedsitter mvulana yajua kabisa kule kwenye bedsitter kuko free, hakuna mtu, kumefungwa na funguo ionyeshwe, ambao funguo hizi niko nazo, so it's mattering of you to come. Ukishafika hivi nije nikuchukue airport, twende kwetu ama uende kwenu ukasalimia, alafu uje kwetu. Ukishakuja kwetu tufunge ndoa yetu halali, twende zetu kule kwetu ambako tumeweka vitu vyetu. Sasa jamaa akawa na ile nguvu ya kwamba next week mimi nenda zangu nyumbani, niende nikapata na mke wangu na tuanze maisha. Maskini, wanasema usilolijua ni kama usiku wa giza. Maskini, tusemeni maskini sote. Jamaa maskini alipigia mke wake simu ambaye ndio msichana, akamwambia babe, tikiti yangu nimepata, tikiti yangu ni tarehe fulani, siku fulani, masaa fulani, nitakuwa nimeshuka Mombasa Airport. Tafadhali kama itawezekana uje unifuate kama utakuwa una time. Msichana naye akamwambia mvulana, siwezi nikakufuata airport kwa sababu nikikufuata airport babangu akijua nimekufuata, babangu atajua wewe umelala na mimi, na ukijua wewe umelala na mimi kabla hujanioa ama kabla ndoa, baba yangu hatakuwa radhi na ile ndoa. Kwa hivyo mimi siwezi nikakufuata airport. Wewe shuka airport unipigie simu. Ukishanipigia simu, kama una haja ya kwamba uje direct kwetu, nitakupa direction uje. Kama una haja uende kwenu mwanzo alafu baadaye uje kwetu, utaenda kwenu, tutawasiliana. Mimi nitaka wazazi wangu tayari, ile siku ambayo utakuja kwetu kila mtu atakusubiria. Mvulana maskini, mpaka nguo za harusi, sijui zile nguo za magauni yale ya kwamba mtu ataka kwenda anzishwa ndoa ile sijui ya mkeka, mvulana amenunua Qatar, amenunua kila kitu, amemnunulia mazawadi zawadi yule msichana, amenunulia mazawadi yule mamkwe wake, mpaka watu wa kwao wengine zile zawadi alizonunulia watu wa kwao ni kidogo, zile alizonunulia ile familia mwanamke ni nyingi zaidi. Mvulana alipofika airport, ile siku ambayo yafika airport, siku ambayo hajafika airport, ambayo yuko Qatar bado ndio yaenda, alimpigia simu msichana kumwambia kwamba naja. Msichana naye pia akamwambia, mimi nimemwambia baba yangu baada ya siku 3 ukishashuka utakuja kwetu ili uweze kufanya nini, uweze kunichukua. Na kila mtu ya kusubiria, na akiongea na mamake huyu msichana, mamake huyu msichana akamwambia, sawa baba, nimesikia waja siku fulani. Haya baba, sifanya jitahidi, inshallah ukishafika tuwe tutayamaliza vizuri haya, uje chukue mke wako mwende mkaishi. Na mvulana naye pia kwa sababu ya ile mapenzi ambayo ako nayo na yule mke, yampenda mpaka yule mama mkwe, yabidi akiambiwa sijui kuna hivi na hivi, jamaa atobokwa, jamaa atobokwa, yatoa pesa akitoa. Namhurumia, wallahi namhurumia, kwa sababu jamaa alipofika airport Mombasa hivi, kufika kushuka hivi, kitu cha kwanza ambao alikuwa na ile excitement nyingi, kabla hata haja check out, kabla haja check out kutoka kwa nje ya airport, alijaribu kupigia huyu msichana wake. Alipompigia simu ikaita, msichana akashika simu vizuri, kumuuliza uko wapi. Ile simu si yule msichana ambaye ile sauti yake ilitoka, ni sauti ya mtu mwingine ambayo ilitoka, na kumwambia Esther ametoka kidogo, Esther ametoka kidogo, mpigie baadaye. Akamwambia basi akikuja ama akirudi mwambie mtu fulani yuko airport ndo ameshuka salama, yuenda zake nyumbani. So the guy was okay, na akajua kwamba kabisa mke wangu yanisubiria, it's mattering of me nifike nyumbani nieleze wazazi wangu pia mimi tujipange tuje tukachukue mke. Jamaa alishuka airport akatoka vizuri, roho safi, akaenda zake kwao. Fika kwao akaenda akaelezea kila mtu kwao nini na nini. Watu wa kwao walikuwa excited. Kwa sababu gani? Alikuwa ashawapa hint, lakini alikuwa hajawapa full story. Lakini kitu ambacho watu wa kwao walikuwa na wasiwasi ni kwamba mbona huyu msichana hatumjui, ama huyo msichana pale ambapo anakuambia ni kwao, mbona kama hatupafahamu hiyo familia, mbona hatujui vizuri? Akamwambia mtamjua tu, msichana mwingine mzuri mpaka mamake ndo huyu nini na nini na nini. Sasa ile kuonyesha mama yake kwa wale wazazi wake ama kwa ile family members wake, akamwona mama yake huyu. Ha, basi sawa, tupangeni ile siku tuende. Si unajua wazazi lazima waongee mwanzo kabla hawajapatana. These parents, kuna ile kwamba kama kupeana habari, yani kutaarifa, yani kwamba Tumepata ujumbe na siku fulani insha Allah tuwatarajia tuje huko kama sisi wageni, vitu kama vile unajua. Sasa ilikuwa ni wazazi na wazazi sasa you connect, kwa sababu watoto washa connect, sasa bado wazazi waje pamoja, ndo wazazi wanajaribu kuconnect na yule mzazi mwenzao kule, ili wajaribu njia gani watakapoonana, ni wapi wapeane direction nini na nini. Mteja wa nambari ulipiga simu hapatikani. Mwanamke naye pia jamaa akipiga msichana, mteja, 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 mpaka leo mteja, mpaka jamaa akamaliza vacation yake, msichana mteja. Nyumba aliokuwa yaonyeshwa ni nyumba, akifikiria ni nyumba ye mwenyewe, kwa sababu alikuwa yajua ile nyumba akionyeshwa hivi, yajua ni nyumba fulani yapatikana kitongoji fulani, kuenda kuangalia nyumba mpaka kwenda ulizia, ambao huyu msichana aligura siku 3 tu zilizopita. Siku 3 zilizopita aligura huyu msichana. Msichana wapi? Huyu msichana alikuwa anatoka kuvuka feri, hatujui anatoka wapi, lakini alikuwa anakodisha kweli hapa, lakini vitu vyake alivikusanya kagura juzi tu juzi. Msichana mpaka leo simu ni mteja. Yule ambaye anajiita mama yake mzazi ama yule ambaye alikuwa amemweka kama mama yake mzazi ni mteja. Kimemramba ama kijamramba? Guys, this is just a story given yesterday. Ndio nimepata na hii story. Jamaa ametoka Kenya juzi. Juzi ndio jamaa ametoka Kenya, amekuja ndio anaeleza hii kitu. Nimeambiwa tu KG have a story to share. Which story, my brother? I'm from Kenya, this is and this and this has happened. Ukimwangalia jamaa na huzuni kwa sababu yeye alikuwa atarajia yuenda oa, ubachela yuaweka kando, lakini it is what it is and that's what happened. Guys, tumezoea ya kwamba hizi story nyingi kama hizi zinaramba wasichana peke yake kutoka Saudia sijui na nini, lakini sahihi imeramba one of us, one of our own. Hizi ni vitu ambavyo viko na ni vitu ambavyo kila siku tuambiwa usiwahi amini stories za online dating. Online dating. Online dating utaamini ile siku yule mtu wako umeshikana naye hivi, lakini promises nyingine nyingine ni way that mpaka unatumia 100,000 zako, kwa sababu huyu jamaa ameniambia alitumia almost 280,000 Kenyan shilling, 280,000 kuinvest kwa huyu msichana, mambo ya nyumba, mambo ya kumtengenezea manguo, sijui mambo ya kupanga harusi, sijui mambo ya nini, mpaka pesa ambazo alikuwa yomtumia akijua pesa yotumia mama yake, mama yake msichana, mama mkwe wake, aliinvest almost 280,000. Niambie, flat flat, mke hakupata vitu alivyokuwa avinunua kidhani atavipata, hakuvipata. Furaha ya maisha ambayo kwa atarajia ataipata, hakuipata. Mpaka naambia KG, nilitamani zile video zake ama zile picha zake za uchi ningezisave ili nimwanike at least, kwa sababu picha yake niko nayo, basi hata nikitangaza nje itanisaidia nini? Ni kama ni aibu kwangu. Msichana anaitwa Esther, but hata tukisema ama hata tukileta hii story kwa KG hapa itasaidia nini? Kikuramba kisha kuramba tayari. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.